Kwa niaba ya kamati yangu nimewaita leo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili kupitia kwenu tuweze kuhabarisha umma pamoja na wadau wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu kongamano la kimataifa la sauti za sayansi za jamii ambalo huandaliwa na Ndaki ya Sayansi za Jamii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kongamano hili litafanyika tarehe 6 mpaka tarehe 8 Novemba mwaka 2024 hapa katika kampasi ya Mwalimu Nyerere Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kauli mbiu ya kongamano hili ni bara la Afrika katika nyakati zisizotabirika, au unaweza kusema sintofahamu, matishio, ustahimilivu na mustakabali wa bara la Afrika. Ama kwa Kiingereza unaweza kusema ni Africa in the Age of Uncertainties, Risk, Resilience and Future Prospects. Ndugu wanahabari, kongamano la sauti za sayansi ya jamii linafanyika kwa mara ya 8 hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mwaka huu kongamano la sauti za sayansi za jamii linawakutanisha wataalamu wa sayansi za jamii wapatao 300 kutoka ndani na nje ya bara la Afrika ili kujadili namna ambavyo bara la Afrika linavyokabiliana na changamoto na matishio yanayoibuka duniani. Aidha, mada zaidi ya 140 zitawasilishwa na kujadiliwa. Na hili ni ongezeko kutoka kongamano lililopita ambalo lilifanyika miaka miwili iliyopita 2022, ambapo tulikuwa na wataalam wapatao 200, lakini pia tulikuwa na mada zipatazo 80 ambazo zilijadiliwa katika kongamano lile. Kwa hiyo tunaona kuna ongezeko la mada lakini na wataalamu wa sayansi za jamii. Ndugu wanahabari, tofauti na miaka iliyopita, kongamano la mwaka huu limetanguliwa na muhadhara wa umma utakaofanyika leo tarehe 6 mwezi wa 11 kuanzia saa 8 mchana katika ukumbi wa Old Council Chamber. Mada ya mhadhara huu ni maliasili na haki za binadamu nchini Tanzania, ama kwa Kiingereza tunasema The State of Natural Resources and Human Rights in Tanzania. Sherehe za ufunguzi wa kongamano la 8 la kimataifa la sauti za sayansi za jamii litafanyika tarehe 7 Novemba 2024 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ukumbi maarufu mashuhuri wa Nkrumah kuanzia saa 3 asubuhi. Mgeni rasmi katika ufunguzi wa kongamano hili ni Profesa Nelson Boniface, naibu makamu mkuu wa chuo utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mtoaji au mtoa mada mkuu katika kongamano hili ni Profesa Zainab Usman ambaye ni mkurugenzi wa programu ya Afrika Carnegie kutoka kule Washington, Marekani. Inaitwa Carnegie Endowment for International Peace. Aidha, katika kuhitimisha kongamano la mwaka huu tumeandaa mjadala mahususi kuhusu uhuru na wajibu wa wanataaluma nchini Tanzania utakaofanyika tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024 kuanzia saa 10 jioni katika ukumbi wa Old Council Chamber. Matukio yote haya matatu niliyoyataja yatarushwa mubashara kupitia chaneli ya YouTube ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kongamano la sauti za sayansi za jamii ni jukwaa la kimkakati lililoanzishwa mwaka 2014 lenye lengo la kuibua mijadala ya kitaaluma kwa ndani na nje ya bara la Afrika. Mtakumbuka kuwa ndaki yetu ya sayansi za jamii na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuwa ni kitovu cha uzalishaji na usambazaji wa maarifa yenye kuchochea fikra na harakati za ukombozi katika nyanja zote za maisha ya binadamu. Na katika muktadha huo, kongamano la mwaka huu linatoa fursa ya kutafakari ukweli kwamba dunia inapitia mabadiliko katika nyanja za kijamii, kisiasa, kiuchumi, kimazingira na tabia nchi, kiitikadi na kiteknolojia, ambayo yameendelea kuzalisha hali ya kutotabirika na changamoto, fursa, mikakati na sera katika nyanja muhimu za maisha na ustawi wa jamii, uchumi, siasa, mazingira, afya, usalama na kadhalika. Katika muktadha huo ni muhimu sana kujenga uelewa mzuri wa namna bara la Afrika linavyokabiliana na hali hii. Ndugu wanahabari, Ni katika muktadha huo kongamano la kimataifa la nane la sauti za sayansi za jamii linakusudia kufanya mijadala ya kitaaluma kuhusu mabadiliko yanayoendelea duniani na athari zake katika bara la Afrika. Kongamano hili linawaleta pamoja wanataaluma, watendaji, wanafunzi kutoka taaluma mbalimbali na ndani na nje ya sayansi za jamii kutafakari, kujadili na kutafuta majawabu ya changamoto zinazotokana na mabadiliko tajwa hapo juu. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa lakini sio kwa umuhimu, natoa wito kwenu na kwa umma wa Tanzania kushirikiana nasi katika kongamano la nane la kimataifa la sauti za sayansi za jamii.